وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. فيقول القائل: فاحرص على حفظ القلوب من الأذى فرجوعها بعد التنفر يعسر. إن القلوب إذا تنافرت ودها مثل الزجاجة كسرها لا يجبر. Ndugu zangu Waislamu tukufu, kwanza kabla ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa ukubwa wake na kwa utukufu wake kuweza kuwa ni mmoja waliohudhuria katika hadhara hii kubwa. Lakini sitokuwa ni mchoyo wa fadhilani kama sitowataja masheikh zangu watukufu, mudiri wangu Sheikh Salim Zubair ambaye ni mudiru taalimu wa Almadrasatul Mawa, lakini vile vile na Sheikh yetu Sheikh Muhammad Harir na naibu wake, naibu wa Sheikh Ustadh Ahmad Muhammad Salim, lakini kadhalika na mashekhe waliohudhuria wote kwa ujumla wa madarisi mbalimbali pamoja na maustadhi waliohudhuria katika hadhara hii. Fursa hii ni fursa kubwa sana ndugu zangu Waislamu watukufu, na ukipewa fursa hii basi umepewa mtihani. Umepewa mtihani na mashehe zako wa kukupima ili uonekane kwamba ulichosoma kwao wakifanyia kazi, wakisomesha, wakifahamu na kadhalika. Lakini ndugu zangu Waislamu watukufu, mimi napendelea katika hadhara hii tukufu kuzungumza namna mbili tu. Namna ya kwanza ni kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa mkubwa, na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama umedhihirika katika sehemu nyingi sana, bali sehemu ambayo itatupa picha walau muktasar juu ya ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwa sahaba mtukufu Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit kabla al-Islam, kabla ya kuwa Muislamu, utia min kuffari Quraishi mablagh min al-mal liyahju nabii sallallahu alayhi wasallama. Hassan ibn Thabit alipewa mablagh, alipewa pesa na makafiri wa Kikureishi ili apate kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo Hassan fawaqafa fi rabwatin yantadhiru majia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akasimama kwenye kona hivi, akawa Hassan anamsubiria Mtume sallallahu alayhi wasallama aje ili aanze kumtusi, aanze kumtukana.
Lakini maelezo yanasema muda Hasani alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatokea anakuja, basi rajaa ila Quraish waradda lahum almal, alirudi kwa Makureish akawarudishia ile mali yao waliokuwa wamempa ile ya kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia kwamba hii ni mali yenu, sina haja mimi tena ya kile mlichokuwa mmenituma nipate kumtukana Mtume, na nakushuhudilieni ya kuwa mimi sasa hivi nimesilimu, na kushuhudilieni kwamba mimi nimesilimu ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, na Muhammad huyu mlomtuma nipate kumtukana ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi maneno yakawa ni mengi sana, lakini yeye mwenyewe Hasani alifikia kuzungumza akasema, falamma raaitu anwarahu sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari. Asema zama nilipokuwa nimesimama pale kwenye kipembe nikimsubiria Mtume sallallahu alaihi wasallam aje nipate kumtukana, basi niliona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni sataat, imeangaza, imeenea, nikapata woga mimi, nikaweka katika uso wangu, wadhatu min khifati kafi ala basari, kutokana na wasiwasi na woga niliokuwa nao, nikaweka kiganja cha mkono katika uso wangu kutokana na ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa utukufu mkubwa sana. Kwa hivyo tunapozungumzia wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi fulani, lakini pia yatupasa tujifunze na yale aliyokuwa ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zangu Waislamu watukufu, moja ya jambo ambalo Mtume ametujia nalo ni jambo ambalo twaweza kuliita kuwa sasa hivi ni as-sunnatu al-mahjura, kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa imehamwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mutawadhi sana, alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, mtu mwenye adabu sana. Lakini ndugu zangu Waislamu watukufu, sasa hivi watu hawana adabu. Sasa hivi watu wengi hawana adabu, na haswa ukiachana na wale ambao Allah hakuwajalia wakasoma wakasomeshwa dini, lakini wale waliosoma dini wenyewe ndio hawana adabu, afadhali ya wale waliokuwa hawakusoma dini. Lakini tutaona Mtume sasa alikuwa ni mtu mtawadhi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, alikuwa ni mtu mwenye adabu sana. Na itashangaza kama wanaozungumza kuwa asharifu idha takraa tawadhaa wadaniu idha takraa takabbara. Mtu mtukufu, mtu mwema, mtu bora, mtu ambaye amesoma, akishasoma anatakiwa awe mtawadhi, awe mnyenyekevu. Lakini mtu ambaye hakusoma anatakiwa akisoma, mtu ambaye hakusoma kweli, mtu ambaye ni nani, mtu ambaye nasaba yake, mtu ambaye heshima yake ni dhaifu, ni nyonge, akisoma ndiye anakuwa na kiburi. Ni tofauti ambapo inatakiwa mtu ambaye ni mtu mtukufu anaposoma atakiwe ni mutawadhi kuliko mtu ambaye si nani, kuliko mtu ambaye si mtukufu. Lakini si hivyo, sisi tumefanya kinyume sasa. Wale waliokuwa ni wale madani wana viburi, lakini kadhalika na wale waliokuwa masharifu nao wana viburi. Zangu wasema tukufu, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza katika mafundisho yake, akatuzungumza sisi watu namna tulivyokuwa bora, namna tulivyokuwa na heshima. Akasema, annasu maadini kama maadini dhahabi wal fidda, watu sisi ni kama vile madini ya dhahabu na fedha. Sisi ni kama vile madini ya dhahabu na fedha.
Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil Islam, wale waliokuwa watukufu kipindi cha ujahili kabla ya Uislamu, basi wao ndio watakiwa wawe watukufu baada ya Uislamu, lakini kwa sharti idha faqihu, wakijielewa, wakijitambua. Sasa kujielewa na kujitambua ni katika kusoma, ikiwa na maana ndugu zangu Waislamu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba ulimwengu, katika alivyokuwa ameviumba, Allah aliumba madini, lakini wakati huo madini yalikuwa bora, madini yalikuwa na thamani. Mpaka leo hii dhahabu kutoka kipindi kile ni bora na ina thamani mpaka leo hii. Kadhalika fedha pia ni hivyo hivyo. Sasa sisi tunatakiwa tuwe kama madini ya dhahabu na fedha, lakini tumewekewa utambuzi, tujielewe. Tukijielewa basi alhamdu tutakuwa watukufu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, nipende pia kutumia fursa hii walau kutolea mfano baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna na wao walivyokuwa wanyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia unyenyekevu wao Mwenyezi Mungu akawalipa na akawapa yale ambayo hakuwapa. Kwa mfano tusome Nabiyullah Zakaria. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sehemu hii wa kanu lana khashi'ina ndiyo iliyowafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa kitu ambacho walikuwa hawana. Ndugu zangu Waislamu watukufu, sote tunakumbuka kuwa mzee Zakaria, Nabii Zakaria alimlea mama Maryam, kwa kuwa mtoto ambaye alizaliwa na Ummu Hanna binti Faqud, mtoto ambaye Ummu Hanna alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto ulionipa huyu siye nilikuwa nimekusudia. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka nadhiri juu ya huyu mimba, juu ya huyu mtoto ambaye nimembeba mimba, awe atakuwa ni mtoto ambaye ni muharrara, atakayetumikia dini na kadhalika. Kwa hiyo nikubalie. Akazaliwa Maryam kisa kirefu, lakini mwisho wa siku aliyemlea akawa ni mzee Zakaria. Sawa sawa tukufu. Mzee Zakaria umri wake ulikuwa ni umri mkubwa, pamoja na mke wake naye alikuwa ni umri mkubwa, watu wazima. Nafikiri tukisoma katika sura Maryam aya ziko waziwazi, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya, mpaka mwisho wa aya hizo. Lakini zote kwa ujumla zilikuwa ni aya ambazo zaelezea ile hali aliyokuwa anayo, unyonge aliokuwa nao, lakini hakuwa ni mwenye kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu, mzee Zakaria alimwomba Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akampa Nabii Yahya. Nabii Yahya ambaye Mwenyezi Mungu amesema kuwa hakumuita kabisa, yani ndiyo jina la kwanza kuitwa Yahya, hakuwahi kuitwa mtu mwingine. Lam naj'al lahu min qablu samia, ilikuwa ndio jina la kwanza kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwahi kuitwa mtu mwingine jina la Yahya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawasimulia kwamba innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa ni watu wanaofanya pupa, yubadiruna ila kulli khair, walikuwa wakipatia kheri zote za Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wakijipendekeza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba na kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanyenyekevu. Kwa hiyo kupitia unyenyekevu wao ndio Mwenyezi Mungu akawajalia akawapa mtoto anaitwa nani? Yahya.
Yetu yalikuwa yamechanganyikiwa, yameharibika, jamii zetu zilikuwa zimeharibika. Sisi sasa ndio tulikuwa tumefikia kubeba mzigo. Mzigo ndio sisi, maana jamii ndio ishaharibika hivyo. Sisi tuubebaje mzigo ndugu zangu? Sisi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mayuniti yetu, madarisi zetu, makurubu yetu, mataasisi yetu, kwa pamoja iwe ni kama majanga ambayo yamewafika watu, basi tuambie Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee hili janga, lakini wawe yaduuna na wawe wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajipendekeze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakishajipendekeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atawaondolea matatizo yao. Haya tulikuwa nayo yanazungumzwa kunako uharibifu wa maadili wa watoto, mpaka kufikia watoto wana majina maovu, watoto hawana heshima, watoto hawaogopi. Basi ndiyo serikali ifanye kazi yake, lakini na sisi nasi ambao ndio watu wa akhlaq, ndio watu wa tabia, tumrejee Mwenyezi Mungu. Sisi tumrejee Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu apate kuibadilisha jamii yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wattaqu fitnatan la yusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ficheni Waislamu fitna ambayo haitowapata waliofanya dhulma peke yao. Sasa hivi tunaona kwamba sisi ambao pia si katika wale, adhabu tunayo. Kwa hiyo lazima tukubaliane na kuwa tunahusika moja kwa moja. Tuwe wanyenyekevu ndugu zangu wasema tukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia unyenyekevu wetu Mwenyezi Mungu atatupandisha heshima. Sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema wala tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na hakuna yoyote ambaye atajinyongesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mnyenyekevu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwinua daraja yake. Kwa hivyo kupitia